Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili niwapongeze wananchi wote. Kwa kweli wana Kiranyi mmeonyesha mko kwenye uchaguzi na mmeamua kweli kweli, jipigieni makofi. Lakini la tatu niwashukuru kwamba mmeleta viongozi, mmechagua viongozi, tumewachagua wenyewe, tumewaleta wenyewe na tunaenda kuwanadi kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda. CCM oye! Ndugu zangu, mimi nisiwe na maneno mengi. Wangapi mnanifahamu? Tupungiane. Kama mnanifahamu, mnafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi hatuna masiara kwenye swala la kushika dola. Na ndugu zangu, mahususani kabisa tumeleta viongozi ambao tunajua wanauzika na tutawauza na tunawanadi. Lakini kwa nini tunafanya hivyo? Chama cha Mapinduzi tunajiamini sana. Chama cha Mapinduzi tumefanya mengi. Kuna watu wana bla bla sana huko tunawasikia, oh, maendeleo maendeleo maendeleo. Maendeleo yalishafanyika siku nyingi na Chama cha Mapinduzi. Ulikuwa ukitoka hapa Arusha unaenda Dar es Salaam unachukua siku 3, siku 4. Sasa hivi masaa tu unateleza namna hii, umefika Dar es Salaam. Chama cha Mapinduzi tumeunganisha mikoa yote kwa kiwango cha lami, na sasa tunaenda kuunganisha kwa kiwango cha lami kutoka wilaya kwenda wilaya. Iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi, mnafahamu vituo vya afya, zahanati, dispensaries zilizokuwepo kila sehemu zipo. Hata hapa Kiranyi zahanati ile imekarabatiwa. Chama cha Mapinduzi, na tunaendelea. Ndugu zangu, maendeleo hayana mwisho. Maendeleo yanaenda kwa awamu kwa awamu mpaka kufika. Toka Chama cha Mapinduzi kimezaliwa mwaka 77 tarehe 5 mwezi wa pili mpaka leo, mnaona yaliyofanyika. Kiranyi hapa wananchi walikuwa wachache, sasa hivi wananchi mko wengi sana. Jipigieni makofi kwa sababu mnaipenda Kiranyi. Ndugu zangu, hatuna budi kumchagua Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka 4 amefanya mambo mengi sana. Kwa miaka 4 amefanya mambo makubwa sana. Kwa miaka 4 ameonyesha kuwa yeye ni mama. Nani kama mama? Hakuna hata mmoja wenu mwananchi yote alokaa hapa hajazaliwa na mama. Uongo kweli? Wote tumezaliwa na mama. Hata rais wa Marekani amezaliwa na mama. Kwa nini tusiende kumchagua mama? Kwa nini tusiende kuandika historia? Ndugu zangu, kwa mara ya kwanza chama kikubwa Tanzania, Chama cha Mapinduzi, tumemweka mgombea ambaye ni mwanamke, Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaenda kuandika historia ya nchi, na sio nchi tu, kimataifa, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametutangaza nchi za nje sana. Mnafahamu hapa Arusha swala la Royal Tour haikuwepo hata kwenye ilani, lakini amebuni, ni mama anayebuni, ameona matokeo yake. Sasa hivi mbugani kuna jaa, ukienda kule utafikia bodaboda zimepaki, kumbe ni magari ya tour yamepaki kule. Watalii wanashuka mpaka maeneo ya kukaa hapa hamna, vyumba hamna, wageni ni wengi sana. CCM oye! Ndugu zangu wana Kiranyi, mimi niwaambie, kipindi kilichopita mlionja sumu. Nafikiri sasa hivi mmejua sumu haionjwi. Simefahamu? Sumu inaua. Chama cha Mapinduzi toka 77 mpaka sasa hivi na tunaendelea. Kile ni chakula bora, kinawapa afya bora, amani inalindwa, utulivu upo, na sisi chama chetu utu ndio kwanza, kazi na utu, tunasonga mbele na tutasonga mbele. Niwahakikishie safari hii Chama cha Mapinduzi tumejipanga. Kata hii ya Kiranyi lazima Chama cha Mapinduzi ichukue kwa mambo mengi tunayoyafanya. Changamoto zenu tunazijua ni nyingi. Tunajua changamoto kubwa sana hapa.
Ni shule ya sekondari. Tatizo eneo. Tutakaa pamoja kushirikiana na chama na wagombea wetu diwani pamoja na mheshimiwa mbunge anayesubiri kuapishwa, ili tushikamane, tutafute eneo, fedha zimwagike. Mama anataka kila kata iwe na shule ya sekondari. CCM oye! Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja, tupate eneo, tuende tuombe fedha, fedha zije hapa tujenge shule ya sekondari. Hapo vipi? Changamoto nyingine ambayo kubwa mnayo ni maji. Uongo kweli? Tuleteni mheshimiwa diwani, tuleteni mheshimiwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Hapo tunakuwa tumefanyaje? Kwa sababu juu Mama Samia lazima aje. Sisi kazi tushamaliza. Amefanya kazi kwa vitendo, sio maneno. Chama cha Mapinduzi hakiongei sana, tunafanya kwa vitendo. Mnong'oneze mwenzako, mwambie Chama cha Mapinduzi kinafanya kwa vitendo. Ambaye hajakwambia mwambie aache uchawi. CCM oye! Ndugu zangu, tunafahamu bado kuna swala la kituo cha afya, kuna mambo mengi Kiranyi hapa inabidi yafanywe. Mimi niwahakikishie, chagueni Chama cha Mapinduzi, tuleteni. Uzuri wa chama chetu cha Mapinduzi, tuna misingi, tuna utaratibu. Chama mkishatuletea wagombea, chama niye viongozi wa kata mnaingia kusimamia utekelezaji ule wa ilani. Tunawapa ilani ambayo tumeangalia, tumesikiliza kero zenu kwa miaka 5 wakati tunatekeleza ilani ya 2025. Tukajua kero zenu ni 1, 2, 3. Sasa tumeziainisha, tutawakabidhi leo mbele yenu wananchi wa Kiranyi kuhakikisha kwamba mnawachagua na chama kitakuja kusimamia kuhakikisha ilani hiyo inatekelezwa. Hapo vipi? Tupo Kiranyi haya oi? Kama hai piga gelegele kidogo ili tuendelee kwa sababu ya muda. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaheshimu serikali yetu na taratibu na katiba ya nchi. Tunaheshimu STK, sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo ili tuweze kuwahi, zimebaki dakika chache, naomba nifanye zoezi hili mbele lililonileta hapa kwenu. Leo nimekuwa